Mara tu baada ya kuingia madarakani tulikuta changamoto nyingi, lakini kubwa ambayo ningependa kuizungumzia leo ni sekta ya elimu ambayo imenisukuma mpaka kugombea nafasi ya mwenyekiti na hatimaye nikafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Kwa mara baada ya kuingia madarakani mwaka 2019 tulipata kiapo Novemba, lakini kufikia Desemba tarehe 2 mimi pamoja na wajumbe wangu wa serikali tulikubaliana tufanye ziara shule ya msingi Miembe Saba. Yes, tukafika pale shuleni tukafanya mazungumzo na mwalimu mkuu, tukakuta changamoto nyingi, lakini mojawapo ambayo ilikuwa nzito ni upungufu mkubwa wa madarasa pale shule ya msingi Miembe Saba. Tulikuta vyumba ambavyo vinahitajika 54, lakini vyumba ambavyo vinatumika pale tulikuta 7. Wakati huo wanafunzi walikuwa 1,160. Kwa ukigawanya kwa 7 utakuta kila darasa na wanafunzi 180, 200, 160, 170. Baada ya kufanya ziara ile, tukarudi tena ofisini tukakubaliana na wajumbe wa serikali, sasa tuweke mikakati ni namna gani tunaweza kwenda kuitatua changamoto hii kwa kuwashirikisha wananchi au wakazi wa mtaa wa Miembe Saba. Tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 tulifanya mkutano wa jamii pamoja na wananchi, na mkutano ule tulifanyia pale pale shule ya msingi Miembe Saba. Lengo letu ni kuwashirikisha wananchi na wao wajue ukubwa wa tatizo la upungufu wa madarasa na yaliyopo pia yalikuwa chakavu sana. Basi wananchi kwa pamoja tukadhamiria tuanze kujenga vyumba vya madarasa vipya. Tuanze na viwili. Sisi tukaondoka nayo hiyo ajenda, tukaweka mikakati kwamba kila kaya ichangie matofali 10. Na hatimaye tukaweza kufanikisha kukusanya matofali yasiyopungua 3,500. Tukaanza ujenzi, tukajenga boma pale. Lile boma tulianza kulijenga mwaka 2020 mwezi wa pili. Tumechimba msingi, tumejenga mpaka juu. Tulikuwa hatukupaua. Tukawasilisha hoja zetu serikalini, hasa kwenye WDC. Diwani akabeba changamoto hiyo akaenda halmashauri. Diwani wetu Hamisi Shabani Shomari mwaka 2020 alikuwa ameingia madarakani. Alipoapishwa mwaka mwezi wa 10 akakuta hiyo changamoto na akaanza nayo. Bahati nzuri tukapata ruzuku ya serikali ya kumalizia maboma. Tulifanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 25 na laki 5 kumalizia vyumba viwili vya madarasa. Tukamalizia yale madarasa na tukapata madawati 40, kila chumba kimoja dawati 20 20. Lakini kama haitoshi, changamoto ilikuwa bado hatujaitatua, tumepunguza tu kidogo. Wakati ule mradi unakuja kukaguliwa, ile full council, madiwani pamoja na mwenyekiti wa halmashauri walikuja kutembelea pale shuleni kuona ule mradi wa kumalizia yale maboma mawili chini ya mradi wa EP4R. Walipofika pale shuleni pia wakaona uchakavu wa madarasa yale yaliyopo, maana ile shule ni kongwe na haijawahi kupata ruzuku hata mwaka mmoja. Tulikuwa tunaijenga sisi kwa nguvu za wananchi tu. Basi kutokana na uchakavu ule, mwenyekiti wa halmashauri akaibeba ile kama ajenda kuipeleka halmashauri, na hatimaye tukafanikiwa kupata shilingi milioni 48 kwa ajili ya kufanya ukarabati. Tulifanikiwa kufanya ukarabati wa vyumba vitano pamoja na ofisi moja. Lakini kama haitoshi, baada ya sisi wananchi kuonesha jitihada za kutaka kutatua changamoto ile, mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akatuletea ruzuku ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya kujenga vyumba viwili vya madarasa. Na mpaka sasa hayo madarasa yameshakamilika na sio muda mrefu. Kwa hivyo tukawa tumefanikiwa kuongeza vyumba vinne vya madarasa na kufanya ukarabati vyumba vitano. Kwa hiyo madarasa hayo sasa yanaweza yakatumika. Lakini kama haitoshi, wakati tunafanya utaratibu wa kupata zabuni, kumpata msupplier pamoja na fundi wa kujenga yale madarasa mawili kutokana na ruzuku ya milioni 40 ya Mama Samia Suluhu Hassan, tukapata bahati ya kutambulishwa mradi mpya, mradi wa Boost unaofadhiliwa na World Bank. Tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 700, milioni 475, sorry, milioni 475 na laki 3 Kwa ajili ya kujenga vyumba 16 vya madarasa, jengo la utawala, vyoo 14, vyoo 24 pamoja na kichomeo. Na mradi huo hivi sasa tupo kwenye finishing, wanamalizia kupaka paka rangi, mradi umekamilika kwa asilimia 95. Hivyo tunamshukuru kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona kilio chetu, maanake tulikuwa tunapeleka taarifa kwa njia mbalimbali kama mnavyofahamu nyinyi wanahabari. Tulikuwa tunatumia pia mitandao ya kijamii kuwasilisha shida zetu na nini na nini. Kwa katika sekta hiyo naweza kusema nimefanikiwa kwa asilimia 50 kama sio 70 au 60. Tumeongeza vyumba ukiacha vile 16 vya Mama Samia, vile viwili vya jamii na ile vyumba viwili vya ruzuku ya serikali, tukijumlisha hapo tunapata vyumba 20 vipya. Lakini mara tu baada ya kukamilisha yale madarasa mawili ambayo tumeyajenga kwa nguvu za wananchi, tukasema baada ya kumaliza ile finishing, tukasema hapana, shida bado ipo, tuendelee na zoezi la ujenzi. Tumejenga foundation pale ya vyumba vitatu na tuna matofali ya kutosha kuinua boma. Sasa hivi tupo katika harakati za kutafuta fedha ya fundi ili tuweze kuinua lile boma na hatimaye serikali itakapoona jitihada zetu iweze kumalizia boma, tupate ruzuku ya kumalizia vyumba vitatu.
Hassan ni mwananchi wa Miembe Saba B. Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mungu sana kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia kwenye mtaa wetu wa Miembe Saba B kwa kumtumia rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi watu wa Miembe Saba B kwamba tunastahili kuweza kupokea mradi huu mpya wa BOOST, ambao kimsingi mradi huu kwa gharama na thamani yake katika taifa letu ni miradi sana, ni watu wachache sana wamepata miradi hii, na sisi ni miongoni mwa watu hawa ambao tumepata. Hili ni jambo kubwa sana la kumpongeza rais wetu sana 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 sana. Kwa kweli, kwa jambo alilolifanya anastahili kupongezwa sana na kuungwa mkono sana, kwa sababu ametupunguzia adha ambayo tumekuwa tukiipata sisi wakazi wa Miembe Saba B, hususan kwenye maeneo haya ya shule, kwa sababu tuna watoto wengi sana. Sasa kwa mradi huu tayari umekuja kupunguza ongezeko la kurundikana kwa watoto madarasani.
Saidi Sheshi, mwalimu shule ya msingi Miembe Saba, kwa upande wa ujenzi ni katibu msaidizi. Tumeupokea mradi huu wa shilingi milioni 475,000. Tumeupokea kwa mikono miwili. Tumeanza mara tu tulivyoupokea, tulianza mchaka mchaka wa kuunda kamati, tukaunda kamati, tukafanikiwa kufanya prosesi zote za awali, tukazifanya, tukaingia kwenye tulipofikia. Na imani mnaona kwamba jengo limekaa vizuri, majengo yote yamekamilika, tumemaliza salama. Shukrani zetu kwa viongozi wetu, diwani, maafisa wetu, lakini vile vile kwa mkuu wa nchi ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa zawadi hii kubwa aliyotupa. Hayo ndio ya kwa leo.